Vihiga anaitwa Godfrey Osotsi. Hapa hapa tuko na mheshimiwa wa, tuko na CJ. Mnajua CJ? Mnajua David Maraga? Hata yeye ameingia kwa Linda Mwananchi. Hapa hapa tuko na wetu MP wa anaitwa Mheshimiwa Patrick Makau. Hapa tuko na mheshimiwa kutoka kule Funyula, Mheshimiwa Oundo. Hapa hapa tuko na mheshimiwa kutoka Bomachoge Borabu, anaitwa Obadia Barongo. Hapa hapa tuko na mheshimiwa kutoka kule Wundanyi, Taita Taveta, anaitwa Dan Mwashako. Hapa hapa tuko na mrembo anaitwa Pauline Njoe. Hapa pia tuko na president wa L Odhiambo. Hapa pia tuko na mheshimiwa wa kutoka kule Ugunja, wa kutoka kule Suba, anaitwa Mheshimiwa Caroli Omondi. Engoko ya Buga. Hapo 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 hapo. Asante sana. Sasa kwa sababu tunakimbia kule Keroka na tumechelewa, ningeomba hivi hapa, ningependa kutambua aspirants very fast. Hapa tuko na Mheshimiwa Omondi, Mheshimiwa Cliff Ombeta kutoka Bonchari. Tuko na Mheshimiwa Injinia Maragia kutoka Bonchari. Tuko na aspirant mwingine, tuko na mheshimiwa mwingine anaitwa Mwevi kutoka Kitutu Chache North. Tuko na Mheshimiwa Joshua Nyareti kutoka Kitutu Chache North. Tuko na women aspirant anaitwa Bridget Ombati. Hapa pia tuko na mheshimiwa ambaye anaitwa Birundu Dr. Hapa tuko na yule anasimama kutoka kule Bonchari anaitwa Stella. Hapa pia tuko na CA aspirant wa hapa Kisii Central anaitwa Kefa Mrefu. Pia tuko na MCA aspirant wa hapa Kisii Town, Kitutu Central Ward, anaitwa Ekiage. Sasa sababu ya muda, hapa pia tuko na gavana Injinia Kimori. Pia tuko na gavana aspirant anaitwa Enoch Ondari. Bono totegera n'abantu baminto. Haya, halo. Babu. Ensari Mate. Ensari Mate. Wapi huyu Ensari Mate? Ensari Mate. Simama hapo mbele kwa Bulba. Devi. Haya, tumesikia, tumesikia. Tulie ndio watu wengine kwa Bulba, kwa Bulba. Huyo mmoja tu, huyo awe hapa. Awe tafadhali, hawezi ingia kwa Bulba. Haya. Awe nani? Wacha ongea hapo. Eriko. Nani? Devi.
Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Sisi ni nani? Sisi ni nani? One term sio one term. Asante nyumbani. Simba wapi? Simba wapi?
Mbunge wa Kaiti. Ngumu sana, watoto wetu ameua, na kwa sababu ametuambia atatupeleka nyumbani asubuhi, sisi tutamwambia wale wote watampeleka nyumbani asubuhi. Harambee! Wameshindwa na kazi, mimi nakupatia. Asanteni sana.
Asante. Sasa nimwite Mheshimiwa Faith Odhiambo, Madam President.
Harambee! Harambee! Kubaliana na mimi? Kubaliana na mimi? Na Law Society of Kenya wakati wa maandamano. Waliuliwa au wakuuliwa? Walikufa au wakubebwa? Watu wanajibeba, wanajifungia. Kwani watu wanaweza kujifunga na vipingu wajiweke kwa gari na kisha wajiue? Inawezekana? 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 Maneno ya kuua vijana yetu lazima iishe. Maneno wananchi wote tupige kura kama watu wa kisha tuweke serikali mpya. Tumekubaliana wote, wamekubaliana. Harambee! Harambee! Asanteni.
Asante. Sasa nimwite Mheshimiwa Caroli Omondi.
Haya, haya, mwana nyagetinge mburamura. Watu binto. Asanteni sababu bado tunasonga mbele. Nataka kusema hivi. Baba alipotuacha najua wale wa kupewa peremende, wale wa kupewa pesa, hawa watu wale wakora wameungana na wanaiba pesa ya SHA, wanaiba pesa ya capitation ya shule, wanafanya ukora kwa makandarasi, alafu ukifika weekend wanataka kupanga kama matiti za nguruwe kwa laini, wanawapea pesa kidogo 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 kidogo. Wenye hawa linda tumbo yuko hapa tena na nyama, mtafanya hivyo? Wangapi watatoa? Mimi nawahakikishia ni hivi, tunaenda kuunda Kongo. Hii opposition mnaona leo hii kuunda timu moja na tutatoa Kasongo round one.
Asante. Haya. Engoko ya buga.
Mimi leo nataka wageni waongee, lakini baada ya kusema neno moja.
Ningependa kumsikia Babu.
Vijana ria, vijana ra, vijana tibim. Haya, asante sana. Kazi alafu tutanini. Haya, vijana kwa saa ni Babu kwa saa na bila Babu, nani amepewa kazi hapa? Nani amepewa kazi pale? Nani hana kazi? Kwa hivyo, bottom up, bottom. Walisema bottom, bottom. Nani ametoka bottom akaenda up hapa? Nani ametoka bottom akaenda up? Pale nani ametoka bottom akaenda up? Na pale je? Na papa katikati? Kwa hivyo, sasa hii serikali walitupromise kazi, instead tuko na serikali ambayo 5% of Kenyans have 95% of resources. And 95% of Kenyans only have 5% of resources. Upuzi si upuzi? Ungwana si ungwana? Jambo la pili, tunataka a country where everybody is somebody, not a country where everybody is nobody. We don't want a country where everybody is nobody. We want a country where everybody is a country where everybody is. Jambo jingine, sisi tunaona hii serikali wameinvest sana kwa ufisadi, wameinvest sana kwa ufisadi, ufisadi, ufisadi. Kila shilingi moja ambayo inapotea, kila shilingi ambayo inapotea, ambayo inachukuliwa ni darasa lisilojengwa shuleni. Kila shilingi inayopotea ni dawa isiyonunuliwa hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni barabara isiyojengwa hapa Kisii. Kila shilingi inayopotea ni ndoto ya kijana, ni ndoto ya mama, ndiyo inazimwa. Na tunasema enough is enough is. Tumechoka, tumechoka kuona wamama wetu wakihangaika, tumechoka kuona vijana wetu hawana ajira, tumechoka kuona wazee wetu hawawezi pata pesa ya matibabu. Na kwa sababu ya hiyo tunasema, tunasema, tunasema vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Nataka nichukue nafasi sasa ya kipekee kukaribisha kijana
Asante DJ. Asante DJ. Nataka kujua huku mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Pale nyuma mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu tumefika Kisii.